Motsepe ameyasema hayo leo Alhamisi jioni alipotembelea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam na kuangalia ukarabati unaoendelea uwanjani hapo, akiambatana na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini Wallace Karia, mwenyekiti wa Baraza la Michezo Leodegar Tenga, na kupokelewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa.
The most important thing is we must be
Kitu cha muhimu tunatakiwa kujivunia kama Watanzania, kama Waafrika, ni uwezo wetu wa kuandaa mashindano haya ya mpira wa miguu, sio tu kwa Afrika bali duniani.
as Tanzanians, we should be proud as Africans about our capacity and our ability to host world-class football competition, one of the most important, not just in Africa, but in the world.
Pia tunatakiwa kujivunia uwezo wetu wa kuhamasisha watu. Nina furaha Wallace aliniambia nikija Tanzania nitapata taarifa nzuri, na najua Kenya watasema hivyo hivyo, sawa na Uganda.
Of our And so I'm excited when I come here, Tanzania will be the finals. Oh, that's beautiful news.
Hii nchi imekuwa na vipaji vya kipekee na nimefurahi kurudi nyumbani.
And I know that in Kenya they're going to say the same thing, as well as in Uganda. But this country has talent, and it's so wonderful for me to be back home.
Tutaonana Zanzibar.
We'll see you in Zanzibar.
Akizungumza punde baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, kabla ya kuelekea kwenye uwanja wa Mkapa, Motsepe amesema anavutiwa na namna ambavyo Tanzania inajitahidi katika kuhakikisha fainali hizi za CHAN zinafanikiwa.
I leave Dar es Salaam with a lot of optimism and with a lot of confidence.
Naiacha Dar es Salaam na sifa chanya na kujiamini. Kuna baadhi ya vitu vinahitajika kufanyika, lakini nina imani kubwa kuwa kazi inayotakiwa kufanyika itaisha kabla ya mwisho wa mwezi na tutarusha mashindano makubwa ya CHAN kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na nitaendelea kufuatilia kuona moja kwa moja.
But I'm that the work will be concluded before the end We will the most successful See here, what I wanted to see personally, they gave me some report on the detailed on beautiful stadium, as well as
Wamenipatia ripoti kuhusu huu uwanja mzuri na maeneo maalum yanayohitajika. Nimekwenda nimekuona chumba cha kubadilishia nguo za wachezaji na mtaona wamefanya kazi nzuri sana.
some of the specific areas. I the because you could see there's very good work that's been done.
Baada ya kufanya ukaguzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Motsepe amepongeza jitihada zilizofanyika katika ukarabati uwanja huo, ambapo ameeleza kuwa na imani kuwa sehemu iliyobaki itakamilika kwa wakati. Baada ya ziara hiyo, rais huyo wa CAF ameondoka kuelekea visiwani Zanzibar, kisha Nairobi, Kenya, na baadaye nchini Uganda, ambapo atazungumza na marais William Ruto pamoja na Yoweri Museveni. Fainali za CHAN zitaanza Februari mosi mwakani kwenye nchi za Tanzania, Kenya pamoja na Uganda.